Na huduma muhimu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imelemazwa kwa muda Jumatatu hii asubuhi kufuatia mgomo wa wauguzi katika kituo hicho kikubwa zaidi cha rufaa nchini. Wauguzi hao wamesusia kazi wakilalama kucheleweshwa kwa mishahara, kandarasi zisizo za muda mrefu pamoja na kucheleweshwa kwa malipo ya pensheni. Na kama anavyoripoti Samia Dika, hospitali hiyo imepuuza misingi ya mgomo huu, ikisisitiza mishahara yote hulipwa kwa wakati, huku ikihakikisha Wakenya huduma zinazotolewa kama kawaida.
Ndivyo hali ilivyokuwa Jumatatu asubuhi nje ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mamia ya wauguzi walisusia kazi wakilalama kutopewa sikio na usimamizi wa hospitali hiyo kwa muda sasa.
In management
We are very grateful because we are a specialized hospital. But who is going to give this care? A ratio of 1 to 35. A ratio of 1 to 19 in labor ward. Which mother are you going to tell, "Hold that labor until I finish with the other one"?
Wahudumu hawa wa afya wanasema kucheleweshwa kwa malipo ya mishahara na changamoto katika kulimbikizwa kwa michango ya pensheni yao kumeathiri maisha yao pakubwa.
Cannot go home with a 21%. We need our 71, 79% paid up. Na hii si tafadhali, hii ni pesa yetu. We need our money brought because we have worked for it. We come on duty, we sweat, we work tirelessly. We are professionals. We give professional care. Can we be given professional pay?
Pia wanapinga kile wanachodai ni kuongezeka kwa idadi ya wafanyakazi kwenye kandarasi fupi.
We have nurses who've been on contract. It has been long overdue. Interviews are done and they are left. So we are left to wonder. These people have appraisal forms every year. Then you tell us they do not pass the interview. Kwani hii appraisal amekuwa akipita hiyo miaka yote? Is it not enough to tell you that that interview is enough for more than the many years they have been around?
Mgomo huo unajiri baada ya usimamizi wa hospitali hiyo kuwaahidi wauguzi hao utayari wake kushughulikia lalama zao.
Kenyatta National Hospital confirms that all staff salaries, including those of nurses, have been processed and paid up to March 2026. There is no employee of KNH who has not been paid their salaries up to the end of March. Following engagements between the management and the union representatives, it was agreed that the March remittances will be affected by the 20th of this month, and the hospital remains on course to meet this commitment.
Mgomo huo ukitarajiwa kutatiza shughuli muhimu za utoaji huduma, uongozi wa hospitali hiyo umewahakikishia Wakenya kuwa hatua muhimu zimechukuliwa ili kuhakikisha huduma za afya hazitatiziki.
We have mapped out particularly critical areas so that we do not lose lives. And it's just a temporary measure. One thing also is that we also have nurses who were employed on locum, and they are also going to help us. And I think you also heard from them that we also have nurses who are on temporary terms. So also those nurses will also assist us.
Macho yote sasa yakielekezwa kwenye mazungumzo baina ya wauguzi hao na usimamizi wa hospitali hiyo. Swali ibuka ni lini serikali itashughulikia tofauti hizo kabla ya maandamano na kuhakikisha Wakenya hawakosi huduma muhimu za afya. Samia Dika, Dira ya Hope TV.
Shukran sana Dika kwa